Joto ama ataingia kwenye joto na asishiriki tendo la ndoa. Kwa mujibu wa wataalamu wa wanyama, wanakwenda mbali zaidi na kusema kwamba kujamiana kwa nguchiro jike ni hitaji la msingi zaidi kwake kwenye kipindi ambacho yupo kwenye joto, pengine kuliko hata chakula, kwani mwili wake hutegemea msukumo wa kifizikia unaopatikana kupitia tendo hilo ili kudhibiti viwango vya homoni na kuweka mwili wake katika hali ya usawa anapokuwa kwenye hali hiyo. Sasa basi, inaelezwa kwamba iwapo hatashiriki tendo la ndoa, viungo vyake vya kwamba si mimba ambayo inasababisha yeye kuweza kuokoa maisha yake nguchiro wa kike, bali ni lile tendo la kujamiana pekee ndilo linaweza kuokoa maisha yake, kwa sababu kitendo hicho ndicho kinachochochea ishara muhimu za kibiolojia zinazorejesha afya yake ya kawaida ya kimwili. Ripoti za kihistoria kutoka Siberia mwaka 1965 zilibainisha kwamba nguchiro wa